Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Yanga wanashuka dimbani kuvaana na Coastal Union siku ya kesho, lakini tayari kwa upande wa klabu imeweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakosekana moja kwa moja kwenye mchezo huo, na hapa ninayo orodha ya wachezaji hao. Je, ni nani na nani ambao wanakwenda kukosekana? Hebu twende tuwafahamu hapa. Eric Johola, golikipa Eric Johola hajawekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watatumika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Kwa mujibu wa klabu ya Yanga ni kwamba kwa upande wa kocha Nabi hajamweka kwenye mipango yake kuelekea mchezo huo. Lakini pia David Bryson, bwana mdogo David Bryson amekuwa na wakati mgumu kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha klabu ya Yanga kuelekea mchezo huo. Hajawekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watatumika kuelekea kwenye mchezo huo wa Coastal Union, hivyo kocha Nabi hajamuweka kwenye orodha. Wakati huo pia Ibrahim Bacca, beki Ibrahim Bacca naye pia kupata nafasi mbele ya Dickson Job, kupata nafasi mbele ya Bakari Mwamnyeto, kupata nafasi mbele ya Yannick Bangala imekuwa ni giza kwa upande wake. Pia hajaorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watatumika moja kwa moja kwenye mchezo. Wakati huo pia Zawadi Mauya naye pia kuelekea mchezo huo dhidi ya Coastal Union hajawekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watatumika kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Abdalla Shaibu Ninja naye hayupo mazoezini, hivyo hayupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watatumika moja kwa moja kwenye mchezo huo, licha ya taarifa kwamba Abdalla Shaibu huenda kajiunga na Geita Gold, lakini mpaka sasa mambo yanaonekana kutokuwa shwari. Dennis Nkane naye pia bwana mdogo huyu hajawekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watatumika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Wakati huo pia jina la Crispin Ngushi ni kwamba bado anaumwa na hakusafiri na timu, na taarifa kuelekea mchezo huo ni kwamba hatotumika kwa sababu hayupo, ya maana kwamba naye hatokuwepo. Lazarus Kambore, usajili ambao pia wanayanga walikuwa wanaamini kwamba huenda ukaleta mabadiliko ndani ya kikosi hicho, lakini tangu afike akakumbwa na majeraha, swala ambalo wanayanga hajaweza kumshuhudia kwamba ni mshambuliaji wa aina gani na ana sifa zipi. Hivyo taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba mchezaji huyo hatokuwepo, hivyo amekuwa na shida kwenye hali yake ya kiafya. Na hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao kwa upande wa klabu ya Yanga wameweka wazi kwamba wachezaji watakaokosekana kuelekea mchezo wa Coastal Union. Je, kuna tatizo kwa wachezaji hao au bado waliopo wataendelea kutimiza kile ambacho kinatimizwa siku zote? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.